Charged with another account for stealing by servant, where he stole the said amount contrary to the law. Now, Chief Magistrate Honorable Kennedy Bidali has directed the case hearing to continue tomorrow, virtually at 8:30 a.m.
Mpaka 2024 September. Alichukua pesa kidogo kidogo, ndio alikuwa anachukua hiyo pesa.
Hiyo pesa alikuwa anachukua kama rent, alikuwa anastahili kufanya nini?
Alikuwa amepeleka kwa bank na ndio hii bank iko na M-Pesa, ametoa kwa polisi 250 million. Niko na hii makaratasi. Na yeye alikuwa anachukua 90,000 na every month alikuwa ana collect zaidi ya 15 million kama tunahesabu kwa mwaka yote. So naonyesha mwaka ingine hata alikuwa anachukua zaidi ya 30 million to 25 million.
Wakili alikuuliza kuna watu wawili wameshtakiwa, kampuni na Osman Abdille, na akakuuliza kama kulikuwa na ushirikiano baina ya Osman Abdille na kampuni, kuonyesha kwamba pesa ilikuwa inapita na messages.
Iko. Si kampuni ya Osman Abdullah, kampuni yeye ndio director.
Ni nini? Kuna nini uko nayo kuonyesha kwamba pesa ilikuwa inapita messages?
Tuko na bank statement.
I've noted that it's the court adjourning on its own motion, so we'll be proceeding tomorrow at
Now, Transmara South Police Commander Enrico Telewa Yomo has urged local residents to be vigilant and not be afraid of security officers. He said that due to the ongoing intense operation in the area, some imposters are posing as detectives, deceiving people and then attacking their homes and stealing their property. Now, speaking in Lolgorian, the police commander emphasized that detectives are accompanied by uniformed police officers, and so people should not be fooled by conmen.
Wananchi wanasema officers wanawanyang'anya mali yao wakienda kufanya msako, lakini tumehakikisha tukakuta ni kwamba saa hii iko wananchi ambao wanapenda kuvuruga amani ndio wapate ile kitu wanatafuta. Kuna wezi wanajifanya kwamba hao ni officers wa DCI, na saa hii tunatembea kama multi agency team. Hakuna officer anatembea na civilian bila uniformed officer. Mtu akikuja kwa boma yako akieleza kwamba yeye ni officer na hana uniform, msimfungulie. Only allow those people accompanied by uniformed officers. We are making sure all the illegal arms in the wrong hands are confiscated and make sure there's no illegal arm within.